Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tumekutana na taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI. TEAM ZARI bana, baada ya kumsikia mwanadada Tanasha Donna Oketch anakwambia anataka ikimbie nchi yake, anataka ikimbie Kenya, anataka fungashe mizigo yake, familia yake yote kiujumla, aweze kuichukua na kuondoka, aweze kuondoka kabisa Kenya. Wao wakahisi labda Tanasha Donna Oketch anataka kuja Tanzania, wamekataa. Ni kwa sababu gani wanakataa? Huenda wanahisi akija Tanzania atakuwa tena ni chombo ya Mondi, na wao wanategemea siku moja Zari aachane na mwanaume wake, aachane na Shakib, aweze kuchukuliwa na Diamond tena. Lakini sasa wakimuona tena Tanasha anarudi na wanamwangalia sasa ni mtoto mzuri mrembo, bado ni mdogo, miaka 27 tu, maanake bado anaita, bado ni mzuri kwelikweli, anafaa kuwa na mwanaume yoyote. Hata mimi pia namtaka Tanasha Donna Oketch, ni swala la muda tu. One day mtakuja kuniona nimeshajiweka kwa huyu dada. Ni swala la muda. Wasema kwamba pale usiku utakapokwisha na mimi nitakuwa na huyu mrembo. Huyu asema kwa Tanasha yeye alisema kwamba siongopi jamani, sidanganyi, hii nchi imejaa machafuko sana. Ninajaribu kuchukua familia yangu na mizigo yangu niweze kuondoka salama, niweze kuondoka salama. Kikweli ni fulu machafuko, yani ni fulu machafuko, kila siku yanazidi kuendelea, tena machafuko tofauti tofauti, kwa njia tofauti tofauti. Anasema kwamba toka imeingia 2023, yani machafuko juu ya machafuko. Kwa kweli kuna kitu ambacho kinazidi, ambacho sio kizuri kinazidi kutokea hapa Kenya. Anasema Kenya jamani, nini kinachoendelea jamani, nini shida? Kwa yeye anaamua, anasema kwamba ni bora aondoke zake aende mbali ambako kutakuwa ni sehemu salama na sehemu ambayo kutakuwa hakuna mambo hizi tena, haya mambo ya vita, mambo ya kuuawa, mambo ya kutekana, mambo ya nini, vitu ni vingi kweli kweli ambavyo Tanasha Donna Oketch vinamsukuma yeye kuweza kuchomoa betri aweze kuondoka aende far away na Kenya. Sasa TEAM ZARI wakaja wakaposti ujumbe na kusema kwamba utajua mwenyewe unaenda wapi, ila Tanzania hatukutaki. Utajua mwenyewe unaenda wapi, lakini Tanzania hapa nyumbani kwetu hatukutaki, hatukutaki kabisa. Kwa Tanzania hatukutaki. Lakini dadangu, wewe Zari Nation, ni wanao ambao wanamzuia ni nahisi ni maafisa uhamiaji, yani wale ndio wakasema kwamba wewe hatukutaki, lakini sisi hatuna mamlaka ya kumwambia kwamba wewe hautakiwi kuingia Tanzania, kwa sababu ni kila mtu sasa hivi dunia ishakuwa ni kijiji, akipata ruksa tu kwa nchi fulani, uongozi akapita kwenye mamlaka husika akamwambia aingia, basi anaingia, hata kama mtake msitake nyie, mtabaki tu na gubu, mnaumia, lakini dada watu watakuwa wameshaingia nchini na akifurahia kabisa, kama atakuwa Madale au atakuwa pale kwa Diamond, vyovyote, ila atakuwa ameshaingia nchini kwa sababu mamlaka imeshamruhusu. Wasa kama dada mzuri nyota hana. Tanasha Donna ni mwanamke mzuri sana. Bora na wewe utangaze kuacha mziki aende Nigeria. Lakini ukiendelea kupambana na mziki wako nyota hauna, kwa sababu ndugu yako Hamisa Mobetto ameshatangaza kuacha mziki. So na wewe una nyota lakini una sura nzuri lakini nyota ndo umekosa. Unasema kwamba haitakiwi aje kwenye nchi yetu, inabidi abaki kwenye nchi yake. Chochote kinachotokea akutane nacho kwa sababu ni nchi yake. Anakimbiaje nyumbani? Unasema kwamba atatangaza naye kuacha mziki kama alivyotangaza Pugi. Ni swala la muda tu, maana mziki umeshawashinda wote. Waliingia wakijua Diamond atawasupport, lakini baada ya Diamond kufungia vyoo, so mmoja mmoja anatangaza kuacha mziki. Sasa maybe Diamond will marry her if we refer to what her team alichokitangaza, timu yake ilichokitangaza kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba anasaini kwanza dili la billions alafu baadaye atavishwa pete. Sasa kiko wapi? Tunasubiria, na mwezi Ramadhani umeshakwisha. So what next? Tunasubiri tuone nini kinachojiri tena baada ya kusema kwamba anaweza akasema yes, lakini acha asubiri kwanza asaini dili la billions of money, halafu baadaye ndo atakubali kuolewa na huyo mwanaume. Lakini yeye hakusema kwamba ni Diamond.
Ndo anataka kumwambia yes kwamba nataka niolewe na Diamond, ila alichokisema yeye ni kwamba asaini kwanza deal la billions of money, lakini ndo atakuja amkubalie huyo mwanaume aliye propose, aliyependekeza kumuoa atamkubalia, lakini this time asubiri kwanza kusema kwamba kama ni Diamond au ni nani. Wasema since Tiffah and Nillan visited Tanzania she has not stopped talking. Yani toka watoto wa Diamond, Tiffah pamoja na Nillan watembelee Tanzania, yani hajakoma kuwa anaongea, yani sasa hivi anaongea tu kila siku, kila kukicha. Wanasema kwamba yuko amechanganyikiwa, hana furaha. Anasema true, kikweli anapayuka mno kila muda. Wanasema kwamba mwacheni aje jamani, huku si ndio kuna baba pacha yake, aongeze mwingine. Anaogopa matukio ya Kenya. Je, angekuwa anaishi South Africa kwenye watu wanauana daily? Tanzania ndo mpango mzima, aje tu mama mdogo Zuchu atamsaidia kulea. Karibu sana. Wasema watauana, Zuka koma hana pa kwenda, Zuka koma na Diamond hana pa kwenda, na bado tu mambo ni mazonge, mambo ni mazito. Wasema unajua nimecheka kwa nguvu da, eti Tanzania hatukutaki. Yes, of course hatumtaki maana asije. Hawa ni TEAM ZARI. Wasema this girl and her mouse. Wasema kwamba kwani TZ ndio pamekuwa pa kwenda. Yeye ana sehemu nyingi za kwenda. Kumbukeni ameishi Europe. Kwa hiyo msifikiri anakuja hapo kwenu. Sasa Tanzania kuna kitu gani cha kumfanya Tanasha mpaka aje kwenu? Hemu acheni basi mambo yenu ya kijinga. Kwamba TZ hakuna chochote ambacho kinamvutia mwanadada Tanasha Donna Oketch aweze kuja hapa. Kwa hiyo mtasubiri sana, mtasubiri sana bwana. Hao ni TEAM ZARI wakiendelea kutoa maoni yao, wakiendelea kulalamika kwelikweli hapa, wakiendelea kuandika makala ndefu, makala ambayo hayaelezeki, hayana mwisho, wakimwambia hawana time, hawana muda na mwanadada Zari Boss Lady kuingia katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini mimi nimewambia kwamba hatuna mamlaka hayo ya kumzuia Tanasha asije. Ilo wenye mamlaka wapo, wala timu hiyo nyie TEAM ZARI hamwezi kuwa na mamlaka hayo ya kumzuia mtoto mrembo Tanasha Donna Oketch asiingie nchini. Ni swala muda, kama ataamua kuja basi atakuja tu bila shida yoyote. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja Akibless. Network Kelly, na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Ciao.